Karibu sana mtazamaji pole pale ulipo, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kumbuka ambaye nakutana na wewe kila mara ni mimi, na nakuhakikishia mazingira ya kuzipata taarifa zingine mbalimbali za kimichezo, lakini zozote zile za kijamii ambazo zimekuwa zikichukua nafasi pia utaendelea kuzipata hapa. Tutaendelea kuboresha pia miundombinu yetu, kwa maana namna gani ya kupata taarifa. Najua utakuwa na maoni yako, utakuwa pia na nafasi ya kuweza kutuachia moja kwa moja, lakini kikubwa hakikisha kwamba una subscribe kama tayari. Nikuambie shukrani sana. Mimi naitwa Nova, unaweza ukaniita Kevin Nova kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Baada ya hapo pia tukashare taarifa zingine mbalimbali. Bana, kuna taarifa kuhusiana na Gerson Fraga Vieira Brazil, kiungo mkata umeme ambaye alikipiga sana pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kipindi ambacho kilipita, na kwa kiasi kikubwa pia ziko taarifa mbalimbali kumuhusu ambaye mambo yanaendelea kama kawaida, kwa maana mchezaji huyo pia kwa kiasi kikubwa aliondoka nchini Tanzania na kuelekea Brazil kwenye matibabu ama jeraha lake kubwa alilopata likiwa ni jeraha ambalo lilikuwa linahusishwa na goti lake kwenda kufanyiwa upasuaji kwa kiasi kikubwa, na ni kutokana na jeraha ambalo alilipata akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo pia kuruhusiwa ama kupewa nafasi ya kuendelea kwenda kupata matibabu nchini kwao Brazil. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo Simba alitoa na taarifa ilitolewa rasmi, na alionekana kwenye picha tofauti tofauti pia akiendelea matibabu pale nchini Brazil, na hivyo pia mkata umeme huyo ama Gerson Fraga Vieira ambao alikuja Brazil kama watatu hivi hapa nyumbani, na mwisho wa siku aliyesalia alikuwa ni yeye peke yake ambaye alicertify, unaweza ukasema hivyo. Kuna yule alikuwa anavaa jezi namba 11, lakini kuna yule alikuwa anavaa jezi namba 3 pamoja na yeye ambaye alikuwa anavaa jezi namba 4. Beki alicheza katika eneo la kiungo, lakini mwenzake alicheza katika eneo la beki na mwingine alicheza katika eneo la striking force. Baadaye alibaki mwenyewe na kuwa kiwango bora kabisa, licha ya kwamba hakuwa na mwendelezo mzuri sana kwa sababu ya majeraha ambayo aliweza kuyapata, na mwisho wa siku ni kama anaonekana tayari amekamilika na kuwa utimamu wa kutosha. Ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram taarifa ambayo pia mimi imenifanya nije kwako tena kukujuza taarifa hizi, kama ninavyokujuza moja kwa moja kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao nafikiri ni vyema zaidi kukujuza taarifa wewe kuliko kingine kiwacho chochote kile. Kwa hiyo napoona taarifa naifanya vyema. Story yake ya kwanza ama cha kwanza alichokiandika, ameandika kwa lugha ya Kiingereza, sio Kibrazil, ameandika Kiingereza kwamba great times are coming back, akiwa amevaa jezi ya Simba akiwa kwenye uwanja wa Bunju Complex akionekana kwenye uwanja huo. Lakini pia ameposti picha nyingine dakika chache zilizopita, akaandika kwa lugha ya Kibrazil lakini pia Kiingereza. Hichi nitakitumia Kiingereza, Kibrazil mimi hapana. Ameandika maneno yanasomeka almost there, see you soon, kwa maana ni kama tayari. Na kwenye picha hii anaonekana pia akiwa amevaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo akieleza kwamba ni kama muda mchache ama siku chache zijazo ama miezi michache ijayo huenda akarejea tena katika miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Mkata umeme Gerson Fraga Vieira miongoni mwa wachezaji ambao alifanya vizuri sana. Simba alifanya replacement yake na kumleta Joash Onyango Cheng, chuma kile ambacho kimekuja kushirikiana na Pascal CG wao Sultan, lakini pia eneo ambalo analicheza yeye pameletwa mchezaji kwa maana Tadeo Lwanga ambaye alichukua jezi namba 4 mgongoni. Tunachokisubiri kwa hivi sasa pale ambako litafunguliwa dirisha la usajili, je, Gerson Fraga Vieira atarudi hapa nyumbani nchini Tanzania kukipiga na Simba ama itakuwaje? Kwenye biography yake ama kwenye Instagram yake bado angali ameandika jina la Simba, ameandika Brazilian football player, age ameandika miaka 28, ambako anaandika pia mama kuweza kuitagi na kuimention Simba kwenye biography yake kama sehemu ambayo bado angali ana ushirikiano nayo ya karibu sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa upande wake. Yote kwa yote, mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Lakini kabla ya hapo, tazame taarifa ya Simba ambayo wenyewe walitoa maongozi wa Simba, klabu ya Simba, ukiwa umefunguka kuwa hakuna pingamizi lolote kumrudisha aliyekuwa mkata umeme raia wa Brazil Gerson Fraga Vieira, ikiwa kocha mkuu wa timu hiyo Didi Gomes da Rosa Mfaransa atapendekeza usajili wake. Mkata umeme huyo ambaye alihudumu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kwa msimu mmoja 2019 na 20 alipata majeraha ya goti mwanzoni mwa msimu huu na kulazimika kufanyiwa upasuaji wa goti Novemba 25 mwaka jana, ambako Jumatano iliyopita alitakiwa pia kufanya vipimo vya mwisho vya MRI kwa ajili ya kutoa ripoti kwa ikiwa tayari amepona au la. Licha ya kumalizana na Simba, Fraga Vieira ameendelea kuonyesha mapenzi na sapoti wa klabu hiyo, hususan kupitia mitandao ama mtandao wa kijamii wa kwake.
Official kabisa wa Instagram. Mara baada ya Simba kutolewa na Kaizer Chiefs robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alitumia ujumbe wa kuweza kuwapa pole, lakini pia kuambia tugange yajayo. Najua marafiki zangu wamejitoa kwa asilimia 100, lakini hivyo ndivyo ambavyo mpira ulivyo. Hayo ni maneno ya Fraga Vieira, lakini uongozi wa Simba wenyewe unazungumzaje? Wanasema ni wazi kwamba Fraga Vieira bado anaonekana kuwa na mapenzi na Simba makubwa tu na klabu hii, na ndiyo maana mara kwa mara amekuwa akitumia ujumbe wa kututakia kheri na hata kuchapisha picha kwenye mitandao yake ya kijamii akiwa na jezi ya mnyama Simba. Hiyo ni taarifa ambayo nimeona ni vyema kukujuza, na huenda tukapata taarifa nyingine yoyote mara baada ya dirisha kufunguliwa ama msimu huu kumalizika, na taarifa hiyo huenda ikawa ni ya kurejea kwake katika miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba Sports Club.